Kazi ya Roho Mtakatifu kanisani, kwa kanisa la Mungu, ni kuzuia roho ya uasi. Lakini nataka tuendelee kuangalia uthibitisho wa kimaandiko kuhusu kazi zake. Uthibitisho wa kimaandiko, naposema uthibitisho wa kimaandiko nina maana ya uthibitisho wa kibiblia kuhusu kazi za Roho Mtakatifu, na hasa nikianzia na kitabu cha Matendo ya Mitume. Bwana Yesu asifiwe sana. Uthibitisho wa kazi za Roho Mtakatifu kimaandiko, kibiblia. Je, kuna uthibitisho wowote wa maandiko unaonyesha kwamba kweli Roho Mtakatifu anafanya kazi? Ni nafsi inayofanya kazi? Bwana Yesu asifiwe sana. Uthibitisho wa kibiblia wa kazi za Roho Mtakatifu kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume uko wazi sana, uko dhahiri, uko bayana. Yaani maandiko mengi kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume yanaonyesha utendaji wa Roho Mtakatifu, jambo ambalo halinipi hofu kusema kwamba jina ambalo lilifaa sana kitabu hiki cha Matendo ya Mitume kuitwa, kingeitwa kitabu cha Matendo ya Roho Mtakatifu kupitia mitume. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hayakuwa mambo ya mitume wenyewe, miujiza ya mitume au kilichotendeka kule kwamba kilifanywa na mitume. Ni Roho Mtakatifu ndani yao aliwawezesha kufanya yale ambayo yanaonekana kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Kwa hiyo kingefaa sana kuitwa kitabu cha Roho Mtakatifu, kitabu cha Matendo ya Roho Mtakatifu kupitia nani? Mitume. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunayo kazi njema ya kumshuhudia Kristo kwamba Kristo ni Bwana. Na lengo letu la kuweko mahali hapa, hatuna lengo lingine zaidi ya kueleza uzuri wa Yesu, kwamba alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Sema amen. Kwamba alikuja kuwaponya wagonjwa. Haleluya. Alikuja kuwaweka huru waliofungwa. Alikuja kuwatangazia wafungwa habari za kufunguliwa kwako. Jamani, ndugu zetu huko wamefungwa. Amen. Wamefungwa na nguvu za giza, wamefungwa sana na magonjwa, wamefungwa na ujinga wa kutokumjua Yesu ni nani. Tunahitaji kupata nguvu, sema amen, ya Mungu itakayotuwezesha kuwafikia na kuwafungua kwenye vifungo vyao. Wengine shetani amewaseta, amewakanyaga, hawawezi kutembea, hawawezi kufanya, yaani amewakanyaga kweli kweli. Lakini badala yake Bwana anatutia nguvu ili tuiondoe miguu yake na kuwainua aliowakanyaga waweze kuwa huru, afu nao wavikwe uweza wa kumseta huyo aliyewakanyaga chini ya miguu yao. Makofi na sifa za Bwana zivume. Alitukanyaga na sisi tupate nguvu sasa ya kumkanyaga. Hatuwezi kumkanyaga kwa akili zetu kama vile ambavyo watu wamekuwa na mazoea ya kuimba kanyaga, kanyaga, kanyaga shetani, kanyaga. Huku ni mzinzi, huku ni muongo. Shetani akanyagwi. Shetani anakanyagwa na watu waliojaa nguvu za Roho Mtakatifu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumpa mtu fedha sio suluhisho. Anachukua hela anaenda, ulemavu huko pale pale. Sasa Roho Mtakatifu Akaona kwamba liko jibu linalomaliza. Sema amen. Tatizo la huyu mtu Petro, Yohana, haleluya, nendeni kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaenda, amenong'onezewa kufanya jambo lile, si wote, lakini mtu huyu mmoja, pamoja na kwamba wametoka wako wangapi? Wawili. Kuna jambo Mungu anakunong'onezea. Piga makofi na sifa za Bwana sana. Inapofikia hatua ya namna hiyo, hebu usiende katika hali ya mkumbo, msikilize Roho Mtakatifu kama ambavyo anakuambia. Sema amen. Sema amina. Wangapi wananielewa vizuri jamani? Naelewa vizuri? Naelewa vizuri jamani? Sasa Petro akanong'onezewa, akapewa direction. Mungu awape mwongozo. Sema amen. Mungu akupe mwongozo. Nasema Mungu akupe mwongozo, asinyamaze, akupe mwongozo wa suluhisho wa tatizo la ndugu yako, tatizo lako, tatizo la kanisa. Wapo wengine hapa mmeandaliwa kuliondoa tatizo la kanisa, mmeandaliwa kuondoa tatizo la kijana fulani, mmeandaliwa kuondoa tatizo la vitu fulani. Makofi na sifa za Bwana. Fanya. Nasema fanya, msikilize Roho Mtakatifu. Fanya, wajue ya kwamba wewe sio mtu wa kawaida. Wanakaa na mtu sio wa kawaida, wamepanga na mtu sio wa kawaida, wanatembea na mtu sio wa kawaida. Akutumia katika viwango visivyo vya kawaida kazini kwako, akutumia katika viwango visivyo vya kawaida. Wanakutegemea sana ofisini kwako. Oh, haleluya. Mkurugenzi, mimi akiumi hata leo kateuliwa kuwa mkurugenzi Dar es Salaam, nenda na nakuombea baraka katika jina la Yesu. Kabisa kabisa kabisa, ndio kipara cha mkuu wa chuo. Sema amina, sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asimsahau mtu yeyote ambaye anafanya kazi ya Mungu kwa ujasiri mwingi na kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Sasa hawatokee watu kama nyinyi, mmefanya kazi kubwa hii, hawatokee. Jumlisha sadaka zako za 1000 moja, sio 1000 tena, una maelfu kama unatembea katika uaminifu. Cha msingi fanya ili Bwana aikumbuke sadaka yako, na wewe utabarikiwa kwa kadri ambavyo unamtii Roho Mtakatifu. Oh, haleluya.